I feel like kama naongea huku napiga magoti kwa yule dada.
We, kwa nini?
Doja ni mtu ambaye, okay, ni Libra.
I'm a Libra.
You're not.
Wewe, I'm a September Libra, darling.
I'm a Libra.
We.
Mziko kidogo. Libra sisi ni watu ambao we are very extra, you know it. We are very extra. Tukienda sehemu lazima watu watambue uwepo. Yani like mtu kafika lazima atambue uwepo.
He own the place.
Exactly. Yule dada Doja kwanza alichokivaa.
Alivaa nini Doja?
Alivaa ile, sio nielezeje, ngoja niweke hii kitu chini. Alikuwa mwekundu kwanza.
Okay, kumbe ndo yule mwekundu. Ungesema bana.
Hukumjua?
Sikumfahamu mimi Doja.
Wacha we. Wow. Doja naweza nikasema mi niliingia YouTube nikaangalia ile the way kwa sababu ni lazima ujue yani ilikuwaje kuwaje, alivaa, alitumia saa ngapi. Nadhani alitumia masaa 4 kuvaa ile alichokivaa. Sio process rahisi, sio kama tunaenda unavaa makeup ya kawaida tu. Me I love her kwa sababu kwenye mtu yote akienda kwenye red carpet, white carpet, black carpet, ile maana yake ni kwamba utupe content. Sio tu kwamba unaenda sio labda na nails umekosea, tupe yani kwamba hata tukitoka hapa tunasema like yeah, kwanza aliwaza nini? Alifikiria nini? Mtu hata next time akiingia kwenye red carpet anatamani, anakuwa curious kutaka kukuona. So Doja as always akiingiaga kwenye red carpet yoyote.
Tuliona alitrend na ile wanja wake kama mstari afu na kikopa katikati.
Mimi nilimuona the time alikuwa anakata zile kope.
Me too. Tukamwona hata
I love being extra, but Doja, I love you, but no.